Twende muda tena bwana.
Nakuja ndugu yangu Kinyonga.
Nini sasa?
Ndugu yangu mimi mke wangu, nachati na mke wangu hapa. Ananipenda huyu mke wangu?
Sasa unachati na mkeo tunakoenda mbali, mkeo una hakika anakupenda?
Ananipenda ndugu yangu, sio mashiara.
Mkeo anakupenda kweli?
Sana.
Unafeli nyosha.
Ndio nakwambia ndugu yangu.
Nyosha, mimi nakuuliza, na mkeo anakupenda kweli?
Ananipenda serious.
Ameshawahi kukuonga?
Sasa ndugu yangu, mimi mke wangu atanionga vipi?
Nyosha.
Na.
Awala na mke, awala na mapenzi ya dhati kuliko mke.
Ndio.
Mke hata kama kawa na mapesa hawezi kukuonga, na mwisho wa siku atajifanyia mambo yake kisiri. Lakini awala atakununulia nyumba mpaka gari, hata familia yako anaweza kuilisha. Awala mwache kama alivyo. We ng'ang'ana na mke, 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 hao ndio chomangili hao.
Nakuelewa kwenye kipande hiko.
Yaani hao mke unavyosikia mke, tunaishi nao tu kwa sababu ndio wake zetu na wana watoto zetu, tunaishi kwa ajili ya kutengeneza familia.
Chomangili vipi?
Lakini mke anaweza akawa na mipango yake, akawa na dili zake, akawa na biashara zake, wewe usijue hata faida wala hasara, na izidi ipungui, kila siku anakutangazia hasara kwenye biashara yake.
Lakini ndugu yangu ile jambo kama nakuamini kidogo kwa sababu mke wangu mimi anacheza vikoba na juzi kati amevunja vikoba lakini hela hata kuelekea sijaelewa.
Yaani nakwambia vipi, pesa ya mwanamke ya mkeo huwezi kuiona, lakini pesa ya wala unaiona.
Ndio. Usifanye masiala bwana.
Ndio nakwambia hivyo, tuanze tu bwana.
Ah, sawa kaka, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi kaka.
Sio kulifanyia kazi. Tumia muda mwingi kuchati na awala kuliko mke.
Asante.
Ndio nakwambia hivyo.